How are we praying today?
Tunaombaje leo?
Most of the people are praying because they see the problems they face.
Watu wengi wanaomba kwa sababu wanaona matatizo yanayowakabili.
They're praying according to what they desire.
Wanaomba kulingana na matamanio yao,
And most of our desires are wrong desires.
na matamanio mengi yanakuwaga tofauti mabaya.
And that is why we don't get answers to our prayer.
Ndio maana unakuta hatupati majibu ya maombi yetu.
So he says, pray from heaven's perspective,
Kwa hiyo anasema ombeni kwa mtazamo wa mbinguni, sio mtazamo wenu.
not your perspective. And so many of us are hurt today because we prayed in the way we wanted, what we desired.
Na wengi wetu tunaumia leo kwa sababu tunaomba kwa namna ambayo tunatamani,
And we say, God, you said you ask and you shall receive.
alafu unamwambia Mungu, ulisema, ulituambia ombeni mtapata.
Oh, I shall give you the desires of your heart.
Unasema Mungu ulituambia utatupatia haja za mioyo yetu.
No, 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 no.
Hapana,
We go against the scripture.
tunakwenda kinyume na maandiko.
He didn't say ask and you shall receive.
Hakusema omba utapata, kwamba uombe chochote.
That you can ask anything. No.
Hapana, inabidi uombe kwa kadiri ya mtazamo wa mbinguni.
You got to ask according to heaven's perspective. What is heaven saying?
Je, mbingu zinasema nini?
When you understand what is heaven saying, then you can ask.
Unapoelewa kinachosemwa na mbingu, basi utaomba.
Otherwise, you have no right to ask anything.
Vinginevyo huna haki ya kuomba chochote.
And this is where we have failed.
Ndipo hapo tuliposhinda.